Lakini kuna baadhi ya sehemu kusimama inakuwa si jambo ambalo linalopatikana. Kwa mfano kwenye ndege, kwenye ndege maana yake kwamba ukisafiri safari za ndege ina maana kwamba si lazima kwamba usimame, kwa sababu ukisimama utakuwa unajitafutia hatari, kwa sababu ndege ina sifa ya kupaa juu na kushuka chini, na sifa ya kumili hivi, ya kwenda hivi. Kwa hiyo kwenye kiti mtu anatakana akae atulizane na afunge mkanda. Kwa hiyo utaswali pale pale kwenye kiti ikiwa kwamba muda utafanya nini, utatoka. Lakini kuna masala katika masala ya ndege. Mathalan, umetoka mji mmoja ule unatoka zako kwamba ni magharibi, lakini unaingia mji mwingine bado ile magharibi ndio inakaribia karibia au la asiri, wamepishana kwa masaa kadhaa. Wewe unatakana ule mji ambao uliotoka ule ndio utekeleze ile ibada, kwa sababu tayari swala za nyuma umetekeleza katika mji ule. Sijui umeelewa? Maana yake kama dhuhuri, la asiri, na hiyo magharibi utekeleze kwa mji ule. Usiseme kwamba wacha nisubirie, la, labda iwe usubirie mpaka ufike, kwa sababu magharibi una uwezo wa kuja kuichanganya na nini na isha. Lakini je, ukifika unafika siku ile ile au unafika siku ya pili? Kwa sababu safari za ndege zilivyo zinachukua masafa, zinachukua masaa mengi sana. Kwa hiyo ikiwa inachukua masaa mengi, utafika siku ya pili yake. Na wakati huo huo ndege usiichukulie dhamana, hata kama utaambiwa kwamba itachukua muda fulani muda fulani, usichukulie time ambayo utakwambiwa wewe ukachukua guarantee, kwa sababu waliopanga ni nani? Ni wanadamu. Sijui umefahamu? Waliopanga time ni wanadamu. Kwa hiyo wao mpanga kwa makisio yao ya kibinadamu, lakini ndege ina sifa ya kuchelewa na ina sifa ya kuwahi. Inawezekana ule muda mlioambiwa mkafika kabla muda ule. Inatokezea hivyo, na mara nyingi ndio inatokezea hivyo. Lakini pia inatokezea kwa ndege ikawa imechelewa, na hilo pia linakuwa linafanya nini, linatokezea. Baadhi ya wakati ndege inaweza ikarushwa, akaiona yule pilot kwamba hii ndege haiko sawa, akarudi tena chini kwamba hii ndege iko sawa, haijakaguliwa vizuri. Kwa hiyo inatakana ikaguliwe mashine zake zinini, kisha ndege inaruka. Kuna wakati ndege imekataa hasa hewani, akisha inabidi kwamba itue. Sasa kama moyo wako mwepesi hapo sema hii safari sitaki tena, kwa sababu tayari ushaona kwamba ile ndege ishaonyesha athari mapema. Lakini ni katika masala ambayo Muislamu anatakana kwamba amtegemee Allah, kwa sababu unaweza ukaruka na kitu kizima kikakataa huko kwa hewani. Hii kubwa kwamba ukiazimia jambo mtegemee Allah. Unafahamu, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Na jambo mtu halimfiki isipokuwa lile ambalo alishakadiriwa. Mmoja yeye amekwenda bandarini pale kipindi ilipozama ile meli, basi alikuwa anataka safiri, akasema bora mimi nitasafiri kesho. Meli akaja kusikia imezama. Sasa umecheza kapele. Wewe umecheza kapele wewe? Au kwamba Allah ndo hajakukadiria kwamba wewe uingie katika orodha ile? Hakuna kucheza kapele yani. Sema umecheza kapele. Mimi nilikuwa najua shetani sasa anaanza kumchezea. Unajua kwamba Allah atapitisha jambo hilo. Sasa ni shetani tu anamchezea, lakini kwamba mtu alimfiki isipokuwa lile ambalo alikuwa amemkadiria. Naam. Wa shartuhu, na sharti yake, nasbu faqarahu, nasbu faqarahu ni kusimamisha ule toka mgongo. Fa in waqafa munhaniyan, ikiwa kwamba atasimama aliyakuwa ameinama chini, au mailan, au amemili upande, bihaithu la yusamma qa'iman, kwa namna ambayo hatoitwa yeye kwamba amesimama. Asema lam yasihu, haitusihi. Yani ikiwa kwamba wewe umesimama, lakini kule kusimama kwako hakuitwi kwamba ni kusimama ambako sheria hakutosihi, kwa sababu tayari utakuwa wewe umesimama katika hali ambayo ilikuwa sio sahihi, ila wewe kuna dharura, mgongo nauma, tumefahamu, au una matatizo. Na mtu anawezekana kwa kijana ukamwona kainama hivi, lakini kumbe mgongo ana matatizo ya mgongo, simefahamu. Sio wale watu wenye jaziba kwamba mtu anaanza kusimama anaanza kumpiga radi, wewe vipi kijana mzima bana, unarukuu kama kizee Muulize kwanza, tumefahamu. Muulize kwamba mbona umerukuu hivi, umeinama kidogo, huja rukuu sawa sawa, mgongo hujaunyosha, una tatizo gani? Atakueleza kuna 1 2 3 4 5, sijui umefahamu, kuna tatizo hili hili hili. Basi ukishakufahamu hivyo, alhamdulillah, unajua kwamba yule ana tatizo. Au katika kikao unamwona mtu hajakaa vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyofundisha katika tahiyatu, muelekeze, fahamishe ili ujue kwamba kuna tatizo gani.
Fa in lam yutiq intisaban, ikiwa kwamba hakuweza huko kusimamisha, yani kwamba kunyosha ule mgongo, wasara karaki'in, akawa kama mtu ambaye alikuwa amerukuu. Fasahihu, basi kauli iliyokuwa sahihi, annahu yaqifu kadhalik, yeye atasimama katika hali hiyo hiyo. Wayazidu inhinaahu, na atazidisha kule kuinama kwake, lirukuihi, kwa ajili ya ile rukuu yake. Kwa maana akenda katika rukuu, ina maana atainama zaidi katika rukuu. Kwa maana akienda kwenye rukuu atainama zaidi, kwa sababu kule kusimama kwake kunaonekana kwamba kumeinama. Kwa hiyo akienda kwenye rukuu atainama zaidi. In qadara, lakini vile vile ikiwa ataweza katika hiyo kuinama zaidi. Ikiwa hawezi atafanya kwa kadri vile ambavyo anavyoweza. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Walau amkanahu alqiyamu duna rukuu, lau kwamba itamwezesha yeye kusimama pasi na rukuu, wasujudi, na pasi na kusujudu, qama, basi atafanya nini? Atasimama. Wafa'alahuma biqadri imkanihi, na atayafanya hayo mawili ambayo yalikuwa hayawezi kwa kadri anavyoweza yeye, maana kwa kadri ya vile itakavyomwezesha. Kisimamo yeye anasimama sawa sawa, lakini kitendo cha kwenda kurukuu na kusujudu hawezi. Sijui umefahamu? Sasa atatekeleza hilo kwa kadri atakavyoweza yeye. Amesimama, baada ya kusimama sasa ili arukuu, ina maana kwamba huyu mtu akae kitako, akisha baadaye ndio onyesha amerukuu, basi atafanya hivyo. Umeelewa? Atafanya hivyo akisha ili asujudu, maana yake kwamba hii miguu hii ainyoshe, basi atafanya hivyo kwa kadri vile ambavyo anavyoweza, lakini kwamba aitekeleze ibada ya swala kwa mujibu atakavyoweza, sio kwamba aambiwe kwamba ndio utapoa. Hakuna jambo hilo katika sheria ya Uislamu, kwamba wewe unamwabudia Allah ati. Sababu baadhi ya watu wanatumia akili, wewe unamwabudia Allah, kwa hiyo wakati unamwabudia Allah yeye anaona kama unaumwa, basi ukirukuu kwa ajili yake utapoa, na katika sijida la utamuua mtu. Na kwa sababu wengine diski zao zimepanguka, hawawezi kusema kwamba waende hivyo, umefahamu? Kwa hiyo atasujudu kwa kadri vile ambavyo atakavyoweza. Walau ajaza anil qiyam, lau kwamba atashindwa kusimama, qaada kaifa sha, atakaa namna atakavyokaa, yani vyovyote atakavyopenda yeye, atakavyotaka ndivyo atakavyofanya nini, atakavyo swali. Waftirashuhu afdalu, na kikao cha iftirash, kikao cha kutandaza mguu kwa ukalio ule mguu ule, ni kikao ambacho kwa bora zaidi mina tarabbuihi, kuliko kikao cha kukalia tako au kukalia kalio, yani kuliko kikao hicho. Fil adhhar, katika kauli ambayo ilikuwa wazi zaidi. Kwa maana iftirash kwa mtu ambaye alikuwa hawezi, basi ni kikao ambacho kilichokuwa bora zaidi. Kikao cha iftirash ni kama kile baina sijidataini au tahiyatu ya mwanzo, simefahamu, ndio kile ambacho kilichokuwa bora zaidi katika kuswali kwa mtu ambaye alikuwa hawezi kusimama, ataswali kile. Hawezi kile, atakuja hiyo tarabbu. Vipi kuswali kwenye kiti? Ikiwa hawezi ataswali hata kwenye kiti, tofauti na kauli za baadhi ya watu kwamba haifai kuswali kwenye kiti. La, ikiwa hawezi kuswali kwake kwamba ni kuepesika kwenye kiti, ataswali kwenye kiti, kwa maana atakaa kwenye kiti na ataswali hali ya kuwa amekaa kwenye kiti, hali ya kuwa ameelekea kibla. Hawezi kwenye kiti, kuna kitu chengine cha kuegemea ambacho kitamwepesisha kutekeleza ibada ya swala, atawekwa katika sehemu hiyo na ataswali. Kwa jambo la kuswali kwenye kiti wala siwashughulishe watu, ni jambo ambalo mtu ataswali kwa mujibu wa ile hali yake ambayo alikuwa yuko nayo. Wayukrahu al-iqa'u, na panachukizwa al-iqa'u. Iqa'u ziko za aina mbili. Iqa'u ziko za aina mbili. Kuna iqa'u ambayo ya kukalia nini? Ya kukalia visigino. Hebu mmoja akae hapo tumuone. Mmoja akae hapo mbele, yani akae kile kikao cha iqa'u, akae akalie visigino. Kuna kikao cha kalia visigino yani. Hicho kikao pia kinaitwa iqa'u. Simefahamu? Hicho mbali, hicho kimethibiti, hadithi zimekuja, lakini nitakuja kuelezeana mbele. Hicho sicho ninachokusudia, kimekuja wapi nitakuja kuelezana. Lakini kuna iqa'u ambayo ninakusudia hapo ni ile iqa'u ambayo iqa'ul kalbi.
Wa Thalab ndo akasema wayukrahu aliqa'u, na panachukizwa iqa'u bi an yajlisa ala warikaihi, yani mtu kukalia yale makalio yake yale, yani mtu akakalia makalio yake, nasiban rukubataihi, hali ya kuwa ni mwenye kusimamisha magoti yake, hali ya kuwa ni mwenye kusimamisha magoti yake. Nimefahamu? Hebu mwingine je, tuonyeshe yani kikao hicho, yani amekalia makalio yake na amesimamisha magoti yake kama hicho yani kwamba hicho unaweza ukaweka mikono chini kama vile ambavyo anavokaa mbwa. Sijui umefahamu? Ehe. Tayari? Yani hicho ndo ambacho kilichokuwa kimechukizwa. Thumma yanhani lirukuihi, kisha ka inama kwa ajili ya rukuu yake, bihaithu, kwa namna ambayo tuhadhi jabhatu, kiasi ambacho ikawa sawa sana paji lake la uso, ma qaddamu, yani bihaithu, kwa namna ambayo yuhadhi jabhatuhu ma qaddamu rukbatayhi, yani ikawa sawa sawa paji lake la uso na ile sehemu ya mbele ya magoti yake. Ni jambo ambalo lilokuwa halifai. Wal akmalu, na ukamilifu, an tuhadhia maudhi ya sujudihi, kwamba kuwa sawa sawa na ile sehemu ambayo ya kufanya nini, ya kusujudu. Kisha akasema fa ina ajaza, ambayo hiyo baada ya adhana isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, asema fa in ajaza anil qu'ud, ikiwa atashindwa kutokana na kukaa, yani hawezi kuswali kwa kukaa kitako, salla li jambihi al-ayman, basi ataswali hali ya kuwa amelalia ubavu wake wa kulia, ataswali kwa ubavu wake wa kulia. Fa in ajaza, basi ikiwa atashindwa, famustaqliyan, basi ataswali hali ya kuwa amelala chali. Mustaqliyan manake amelala chali, ala dhahrihi, ameulalia mgongo wake. Yusalli, ataswali katika hali hiyo, warjilahu lilqibla, na miguu yake itakuwa imefanya nini, imeelekea kibla. Hiyo ndio ambayo inatakana kwamba iwe katika hali kama hiyo. Baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba pamoja na hayo, maana yake kwamba wayajibu istiqbaluhu biwajhihi, ni wajibu aelekee kibla kwa uso wake, biwadhi shay'in tahta ra'si, paekwe chini ya kichwa chake kitu ambacho kitachopelekea kwamba aonekane kwamba ameelekea kibla. Amelala chali, lakini chini paekwe kitu, yani kama mto, sijafahamu, yani ambao utaonyesha kwamba amefanya nini, ameelekea kibla. Hawezi, anaweza hata akawa amelala chali hali ya kuwa uso umeelekea juu vile vile, haina shida, umeelewa? Yani ikiwa kwamba huo ndio uwezo wake, lakini nia yake anajua kwamba yeye ameelekea wapi, ameelekea kibla, kwa sababu akili inafanya kazi, atafanya hivi. Walilqadir an-naflu qa'idan, na anayo fursa. Walilqadir manake na anayo fursa, anayo ruhusa yule mwenye uwezo. Walilqadir, anayo ruhusa yule mwenye uwezo, an-naflu, anayo ruhusa kuswali swala ya sunna qa'idan, hali ya kuwa amekaa kitako. Sheria inamruhusu kwamba yeye aswali swala ya sunna hali ya kuwa amekaa kitako, sheria inamruhusu kufanya hivyo, lakini ajue kwamba mtu ambaye alikuwa ameswali hali ya kuwa amesimama na yeye ambaye alikuwa amekaa kitako, thawabu zao hazilingani, haziwi sawa kabisa. Yani huyu aliyosimama thawabu zake zitakuwa ni nyingi kuliko wewe uliokuwa umekaa kitako, hali ya kuwa uwezo wa kusimama unao, hazitofanana thawabu, ni sawa sawa. Bila shaka hutokubali kwanza hilo, yani hutokubaliana wewe kwamba upitwe kithawabu na wewe utaswali hali ya kuwa umesimama. Maanake ni sawa sawa uambiwe kwamba huyu anaswali kwa kusimama atapewa milioni 50, wewe ulioswali kwa kusimama kwa kukaa kitako utapewa 50,000. Inakuwaje? Utaswali kwa kusimama kwa sababu tayari utaona kwamba ile interval yake ni tofauti, na ni kweli, sababu interval yake ni tofauti. Wakadha muttaji'an, na vile vile mwenye kulalia ubavu, fil asahi, katika kauli iliyokuwa sahihi zaidi, kwa maana anaruhusika vile vile mwenye uwezo kuswali hali ya kuwa amelala ubavu. Kuswali swala gani? Swala ya sunna. Ndo anasema kadha muttaji'an, manake na vile vile anayeruhusa mwenye uwezo wa kusimama kuswali hali ya kuwa amelala kiubavu ubavu.
Baadhi wakati amejisikia mzito mzito, akaona kwamba hii ni swala ya sunna tu, acha ni swali alikuwa nimejinyosha. Kwa hiyo akaswali alikuwa amejinyosha, inaruhusika kufanya hivyo, lakini ajue kwamba ujira wake hautakuwa sawa na yule ambaye alikuwa amefanya nini, amesimama. Arabiu, ya nne, alqiraatu, kisomo, kusoma. Wayusannu ba'da taharrumi, na panasunishwa baada ya takbiratu ihram, kuleta takbiratu ihram, dua ulistiftahi, dua ya kufungulia sala. Panapendezeshwa dua ya kufungulia sala. Thumma taawudhu, kisha kuleta a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa yusirruhuma, na zote hizo mbili atafanya nini? Atazisoma kwa siri. Wayataawadhu fi kulli rak'ati ala almadhhabi, na atajilinda katika kila rakaa juu ya madhhab. Walula, na rakaa ya mwanzo, akat, ni yenye kutiliwa mkazo sana. Rakaa ya mwanzo ni yenye kutiliwa mkazo sana, tumefahamu ile rakaa ya mwanzo. Sasa katika kila rakaa panasuniwa kufanya hivyo kwa madhhebu, lakini usahihi ni rakaa ya mwanzo tu ndo ambayo atafanya nini, atajilinda kwa Allah kutoka na shetani. Watataayanu alfatihatu, na itadhihiri hiyo alfatiha, manake itaainika, manake iwe wazi, somwe kwa uwazi. Fi kulli raka, katika ile raka, illa rak'atan masbuka, manake kusoma kwa uwazi anachokusudia manake yule msomaji atakuwa ni mwenye kuisoma hiyo katika kila raka, isipokuwa rakaa ya mtorokwa masbuk, mwenye kutanguliwa na imamu ndio anaitwa masbuk. Sisi tunasema mtorokwa, Kiswahili nasema mtorokwa ametanguliwa. Na mtorokwa ana hali nyingi sana. Kuna mtorokwa ambaye yupo katika rukuu, imamu yupo katika rukuu, yeye anatakana aingie katika swala, asome takbiratul ihram, kisha afanye nini? Amfuate imamu katika rukuu. Akimfuata imamu katika rukuu, ina maana kwamba atakuwa ameidiriki rakaa. Sisi tumefahamu. Lakini ikiwa amemdiriki imamu katika itidali, kashatoka katika rukuu, ina maana kwamba hapo rakaa itakuwa haikubaliki kabisa. Rakaa itakuwa haikubaliki kwa sababu hajamdiriki katika rukuu. Katika sijida kadhalika itakuwa rakaa haitohesabu ile. Lakini hapa kuna masala muhimu sana, wengi wa watu wanafanya makosa katika masala hayo, na ndio kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi, kwamba wewe umekuja swala ya Ijumaa umechelewa. Swala ya Ijumaa umefanya nini? Umekuja umechelewa, hutuba zishamaliza na imamu yupo rakaa ya pili, ukamkuta imamu katika rakaa ya pili yupo katika rukuu, basi utahesabika na wewe umewahi ile rakaa, ile swala ya Ijumaa. Akimaliza imamu utamalizia rakaa moja. Lakini ukimkuta imamu katika itidali au ukamkuta imamu katika sijida ya rakaa ya pili, wewe akimaliza imamu unatakana ulete rakaa nne. Sijui umefahamu? Unatakana ulete rakaa nne, sio rakaa mbili. Sasa wengi wanaleta rakaa ngapi? Mbili, ambao ni makosa. Yaani ukimkuta imamu katika itidali ya rakaa ya pili kashatoka katika rukuu, au ukamkuta katika sijida, au ukamkuta baina sijidateni, au ukamkuta katika tahiyatu ya mwisho, na wewe ukaingia, kinachotekana kwamba ulete rakaa nne, sio rakaa mbili. Na huo ndio sahihi, na hadithi zinazunguka katika masala hayo. Na huyo ndio nani? Masbuk. Walbasmalatu minha, na basmala ni katika hiyo suratul Fatiha, wa tashdidatiha, na zile shada zake ambazo vile vile zinatekana kwamba mtu azichunge akisoma ile suratul Fatiha. Sio pahala pa shadda mtu akawa hachungi kwamba hapa pana shadda au hapa hapana shadda, ambao ni makosa watu wengi wanafanya. Kuna msikiti mmoja maeneo ya Kikwajuni, sio ule msikiti wa Kikwajuni wa Sheikh Nasr Bachu, la, yani Kikwajuni chini huko. Sitaki kutaja kwamba msikiti wa nani wa fulani, la. Imamu alikuwa anasalisha watu rakaa vizuri kabisa, kiraa kizuri. Si mzee mmoja akaenda kumkabasa ule kijana ule ambaye anasoma kiraa sijui cha Mahira au cha Sudesi, lakini mashallah anasoma vizuri. Akaenda kumkabasa hapa, we acha kutuharibia Qur'an, akamtoa. Kisha akaingia yeye akasoma hayo majaka yake. Si umefahamu? Sasa yani vile kuhani kusoma kwa sauti nzuri na Qur'ani kuipa haki yake, ndo anaharibu Qur'ani yeye ile, maana hata haifai hata kuigizia.
Yani ile kwamba kuwa pa fatha kutia kasra, pa dhamma yeye akatia sukuni, yani yeye ndo anahesabika kwamba anasoma Qur'ani vizuri. Sasa ni hali ambazo zipo katika baadhi ya misikiti. Sasa hao ndo wanaoharibu nini? Wanaoharibu swala, kwa sababu wao ndo ambao Qur'ani wanaikosea katika kusoma. Na mtu akiwa kwamba kashafikia uzee na yeye ndo alikuwa imamu anaswalisha na baadhi ya herufi amezikosa, basi huyo anatakana akae pembeni, atafute vijana ambao watakokuwa wanaongoza gurudumu vizuri, tumefahamu, ambao ile swala itaswalisha vizuri. Walau abdala dhadan bidai, lau kwamba ataibadilisha dhadi kwa dha, lam tasihu fil asahi, haitosihi katika kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi. Lakini zipo kauli nsema ikiwa kwamba si khiari yake, kwamba amejitahidi kupambana na ile dhadi ile, lakini yeye anatamka dha bwe, basi huyo atakuwa anapoudhuru wakati huo, kwa sababu sio kwamba yeye anakusudia kutamka katika hali kama hiyo. Naam. Meruka. Meruka. Kuna faida ya kitabu chako wewe? Mlete, lakini sisi naona tunakwenda sambamba. Ha? Kuna faida. Kwa hiyo sijaruka, isipokuwa labda kuna maelezo ya ziada. Hebu yasome maelezo.
في المصحف وأثبت في المصحف الآن من أسماء السور والأعشار شيء ابتدعه الحجاج في زمنه،
Ha? Ha. Ha. Hiyo ni faida hiyo.
ولو أبدل ضادا بضاء.
Ndio baadaye ikaja hivyo vipi? Aha, hiyo ni faida. Lete maelezo. Yaani hayo ni faida, lakini kwamba kitabu chenyewe kinaeleza hivyo. Iko wapi? Nasema kwamba ma uthbita fil mushaf al'an, yale ambayo yalikuwa yamethibitishwa hivi sasa katika msahafu, min al-asma'i suwari, katika majina yale ya sura na ashar, shay'un ni kitu chingine. Maana yake kwamba sura zile na robo zile, hizbu zile na yale makundi yale ambayo yalikuwa mpango katika juzuu, yani kitu chingine. Ibtadahu al-Hajjaj fi zamanihi, amekianzisha hicho Hajjaji katika zama zake. Kisha baadaye ndo akaja walau abdala dhadan bidha'i lam tasihu fil asahi. Yani ni maelezo hayo yameingia katikati, lakini hasa hayamo kwenye kitabu hayo. Yeye ameweka faida tu hapo katika mlango wa faida. Naam. Haya, wayajibu tartibuha wa muwalatuha, na ni wajibu kufanya kiutaratibu na kufuatanisha, yani kufuatanisha kwa mpangilio. Fa in takhallala, ikiwa patapatikana takhallala, manake muda baina yale maneno yale, dhikrun, yani ikiwa kuna dhikri itapata muda, manake kuingizwa katikati dhikri, qata almuwalata, atakata ile muwalat, yani ile kufuatanisha. Fa in taallaka bisalati kataaminihi liqiraa, asema ikiwa kwamba hiyo yani kwamba inafungamana dhikri na swala, kataaminihi, kama vile jambo la kufanya nini, kuitikia amin kwake, liqiraati imamihi, kwa kiraa cha imamu wake, wa fathihi alayhi, na kule kumkosoa kwake, manake fathu ala al-imam, manake kufanya nini, kumkosoa imamu, yani labda amekwama imamu, anasema fala, basi fala yaqta'u, yani hatofanya nini, hatokata huo mpangilio, kwa sababu hilo bado lipo katika ule utaratibu. Fil asahi, katika kauli ambayo iko sahihi zaidi. Wa yaqta'u as-sukut at-tawil, na vile vile kisimamo au kinyamazo kilichokuwa kirefu vile vile kitakata ule mpangilio. Wakadha yasir, na vile vile kilichokuwa kidogo, yani kile kinyamazo kidogo. Qasada bihi qat'a alqira'ati, atakusudia kwa kinyamazo hicho kukata kisomo. Fil asahi, anasema wayaqta'u as-sukutu tawil, na kile kinyamazo kirefu kinakata ule mpangilio na utaratibu. Wakadha yasir, na kile kinyamazo kidogo qasada bihi, ambacho alichokuwa amekusudia ndani yake, qata alqiraa, ambacho amekusudia kukata kisomo. Fil asahi, katika kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi. Kwa mfano unasoma suratul Fatiha, simefahamu, ukasoma alhamdulillahi rabbil alamin, Inatakana unyamaze kidogo kisha uende sura aya nyingine, lakini ukanyamaza kinyamazo ambacho kikaonyesha kana kwamba kuna jambo limekutokezea, yaani kiraa hicho kinatekana kwamba hakitosihi katika kupangilizia ile sura Fatiha. Inatekana kwamba ufanye nini, ulete tena upya ile sura Fatiha, kwa sababu tayari kinyamazo kile kimeondosha ule utaratibu wa kusoma ile sura Fatiha, mpaka maana yake watu wengine wanasema kwamba hapa kuna kitu gani hapa ambacho yeye anachokifanya. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliponyamaza kabla ya kusoma sura Fatiha akamwambia, ni kipi hebu tupe habari ya Rasulullah kuhusiana na kinyamazo chako baina ya takbiratu ihram na kiraa, unasoma nini? Kwa maana kulikuwa kuna kitu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma, akawafahamisha kwamba nasoma dua za kufungulia swala, sijui umefahamu. Lakini hawakujua masahaba kuna kinyamazo chengine kisichokuwa kile ambacho kilikuwa kimechukua muda isipokuwa ni kile. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa na masahaba zake. Sasa mtu anakuja kunyamaza kinyamazo ambacho kwa kikubwa sana. Na ndio maana hata kama mfano mtu sura imemliza, sura Fatiha imemliza katika swala, kama Shuremi, mara nyingi sura Fatiha akifika Maliki Yaumiddin mara nyingi anakuwa hawezi kuendelea nayo, inamliza. Sasa lakini haimlizi akanyamaza, yani kwa maana pale pale anafanya nini? Anaendelea nayo. Haitakikani kwamba kunyamaza mpaka ikaonekana kwamba kuna kitu kingine ambacho kimefanya nini, kimeingilia. Na hapo aliposema intakhallala dhikru qata almuwalat, yani ikiwa kumepatikana baina kalimati, yani kuna dhikri, labda umesoma aya kisha baadaye ikawa kwamba kuna dhikri, kuna dua ambayo unasoma, asema kwamba hapo atakata ili kufuatanisha ili asome hiyo dhikri, lakini baada hapo maana yake atafanya nini? Ataendelea. Anasema fa in jahila al-Fatiha, sasa ikiwa huyu mtu amejinjikiwa hajui sura Fatiha, manake fa in jahila, ikiwa ni jahil, manake anakusudia akiwa yeye ni jahil wa suratul Fatiha, hajui suratul Fatiha, sababu ayati mutawaliyat, basi ataleta aya saba zenye kufuatana. Fa in ajaza fa mutafarriqa, ikiwa atashindwa pia kuleta aya zenye kufuatana, basi ni aya ambazo zilikuwa zimefarikiana farikiana, atachukua sura hii, atachukua sura ile, atasoma. Umefahamu? Qultu, anasema al-Imam Nawawi, nimesema al-asahu al-mansus. Akisema mansus anakusudia nini? Mnakumbuka? Yani kitabu unaposoma mwanzo katika milango ile inatakana uzingatie katika milango. Umefahamu kwamba kila kitabu kina mwiko wake katika usomaji wake, na unawezekana ukaja kuwa unakosea kusoma kwake. Almansusu ndio ile nas, anaposema fi nas, maana yake kwamba hayo maneno ni ya al-Imam Shafi, maana yake almansusu fil ummi. Al-ummu kitabu cha nani? Cha al-Imam Shafi. Kwa hiyo anapokuambia al-asahu al-mansus, maana yake kauli iliyokuwa sahihi zaidi al-mansusu ambayo amesema al-Imam Shafi, ndio maana yake fil ummi, katika kitabu cha ummu ndio hiyo al-mansus. Nini kilicho kufanya utafsiri kwamba aliyosema Imam Shafi katika ummu tamko al-mansusu? Mara nyingi ashasema fil asahi, lakini hajasema al-mansus. Hata leo darasa tulianza nayo leo pia amesema fil asahi, lakini hajasema al-mansusu. Tumefahamu? Kwa sababu sio kutoka kwa nani? Kwa Imam Shafi. Lakini aliposema al-asahu al-mansus, maana yake anakusudia kwamba al-mansusu fil ummi qalahu ash-Shafi'i, amesema nani? Al-Imam Shafi. Kwa hiyo ile kwa sahihi zaidi ambayo yenye kupokelewa kutoka kwa Imam Shafi, jawazu almutafarriqa, kujuzu kusoma aya zile tofauti tofauti zilizofarikiana, ma hifdhihi mutawalia, pamoja na kuhifadhi kwake zile ambazo mutawalia. Manake amehifadhi mutawalia, lakini kuna sura nyingine tofauti tofauti au aya nyingine tofauti tofauti. Je, wakati kwamba zipo alizihifadhi zimefatana na huku kwamba anataka usoma zilizofarikiana, itajuzu? Kauli moja anasema haitofaa, ambayo ndio hiyo ya juu hiyo, kwa maana ataleta aya ambazo zilikuwa mutawalia. Ikiwa atashindwa ndio atakuja kuleta aya zilizokuwa zimefanya nini, zimefarikiana. Huyu mtu ambaye alikuwa hajui kusoma sura Fatiha, umefahamu? Yeye amehifadhi Tabatiada, amehifadhi aya moja. Ukija kwa Allahu anajua kusoma kwa Allahu tu, kuendeleza mbele hajui. Ukija sijui kula a'udhu birabbin nasi, anajua kula a'udhu birabbin nasi, anajua pale mwanzo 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 tu, lakini akizikusanya zile aya zinafika 7. Sijui umefahamu? Ndio atazisoma hizo.
Sasa ikiwa ziko saba ambazo zimefuatana na kuna nyingine moja moja zilizokuwa hazijafuatana, ataruhusika kusoma hizi moja moja hali ya kuwa kwamba huko amehifadhi zile zilizofuatana. Kwa kauli ya Imamu Shafi anaruhusika kufanya hivyo, simefahamu. Lakini katika madhehebu hayo hayo al-Imamu Rafi'i na wengineo katika wanachuoni nasema kwamba haitofaa katika Muharrar. Yani ukisoma kitabu cha Al-Muharrar takriban kina juzuu kama 4 hivi, juzuu 4, nyingine 3, ambayo hichi kitabu cha Minhaj at-Talibin ndio mukhtasari ya Al-Muharrar. Muharrar ya Rafi'i mara nyingi ninasema sio Al-Muharrar fi al-Hadith ambao wanasoma wanafunzi wa chuo kikuu cha Madina na wengineo katika vyuo vinginevyo duniani. Sasa ukienda katika vitabu vingine utakuta kwamba kauli ya Imam Shafi inapingana na kauli za watu wengine katika madhehebu hayo hayo ya Kishafi. Alhasil kwamba inafaa ikiwa hajahifadhi sura Fatiha, zipo sura nyingine amezihifadhi zinafika aya 7 zimefuatana, lakini ameamua kusoma aya moja moja zilizokuwa katika sura tofauti tofauti, itafaa kusoma hivyo. Umefahamu? Na huku atafanya bidii ya kuifanyia mazoezi sura Fatiha mpaka aiweze, kwa sababu kusoma sura Fatiha ni nguzo, lakini wakati ule kwake kuna dharura. Wallahu aalam, na Allah ndiyo mwenye kujua. Tufikeni hapo, tukija tujaanza hapo hapo al-asahu biidhnillahi tabaraka wa taala.